Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ilahil awwalin wal akhirin, khaliqil khalqi ajma'in wa mufaddil ba'dihim ala ba'dhin fil aqli wad din. Ahmaduhu subhanahu ala ni'amihi almutawaliyah wa alaihi almutakathira, lahu alhamdu ala ma aula wa an'ama. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatimu rusuli ta'ala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa amri kuja wakapata mengi ambayo hiyo nyuma tulikuwa yetu katika hiyo ambayo tuzia hii aya inazungumzia Sheikh Jalaluddin Muhammad Al-Mahalli. Kwa hivyo hawa ni mmoja ni mwanafunzi, mwingine ni mwalimu. Baadhi ya maulama wanasema katika kuchapisha vitabu vyao au katika kuandika tafsiri yao kitabu hichi Kinajulikana kama Jalalain, Jalalain, Jalal wawili, Jalaluddin Almahalli na kuna Jalaluddin As-Suyuti. Ndio ikaja kitabu kinaitwa Tafsirul Jalalain, mtu na mwalimu wake na mwanafunzi wake, waweza sema pia mwalimu na mwanafunzi wake. Hawa wote wawili wamebarikiwa wakawa ni mwalimu wa Zainuddin Al-Sunaiki. Kuna shekhe maarufu sana anajulikana Zainuddin. Huyu ni katika wanachuoni wakubwa waliotangaa sana upande za Masri. Al-Sunaiki kama anavyojulikana katika jina lake la pili. Katika hichi kitabu wametaja Ramadhan na kitu.
Wanasema inna ahla alkitabi, watu wa kitab, kanu yasumuna thalathata ayamin fi kulli shahri, walikuwa wakifunga katika kila mwezi, wanafunga takriban siku ngapi? Tatu. Ilikuwa ni hivyo ahlul kitab. Waruya, na imepokewa, anna fi sababi nuzuli hadhihi alaya anna sahabata kanu idha aftaru yaakuluna wa yashrabuna wa